Kwa jina naitwa Ali Jumanne Malongo, msimamizi wa uchaguzi serikali za mitaa halmashauri ya wilaya ya Mbozi kwa mwaka 2019. Ndugu waandishi wa habari, leo ni tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2019, ambapo katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2019, kulingana na ratiba ya uchaguzi ni siku ya kuanza zoezi la uandikishaji. Kwa halmashauri ya Mbozi tuna jumla ya vijiji 121, tuna vitongoji 666. Mpaka sasa tumeshafanya elimu kwa wapiga kura kwa kutumia vyombo mbalimbali kama redio pamoja na magari ya matangazo, na zoezi la uandikishaji limeshaanza siku hii ya leo katika vituo vyote. Jumla tuna vituo 682 ambavyo vimefunguliwa saa 2 kamili asubuhi, na zoezi mpaka sasa saa 6 zoezi linaendelea katika vituo vyote, na vifaa vilishagawiwa toka siku ya jana. Hakuna kituo hata kimoja ambacho kimekosa kifaa. Tunakadiria kuandikisha takribani wapiga kura 224,314. Hii ni kutokana na takwimu za EPRS ya 2019, takwimu za uchaguzi mkuu uliofanyika 2015 pamoja na maoteo ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2014. Kwa hiyo kwa idadi hiyo ndio tunaotegemea kuandikisha kutoka hii tarehe 8 mpaka tarehe 14 kwa muda wa siku 7. Rai yangu kama msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa 2019, ninaomba wananchi wajitokeze katika vituo vyote kwa ajili ya kujiandikisha waweze wakapata sifa za kupiga kura. Na majengo yanayotumika kuandikisha ni ofisi za vitongoji. Kila kitongoji ndani ya halmashauri ya wilaya Mbozi kina kituo cha uandikishaji. Kwa hiyo ni rai kwa wananchi wajitokeze katika hilo eneo kwenda kujiandikisha kabla ya tarehe 14. Kuna baadhi ya vituo tu changamoto zilizopo ni kwamba watu wanaendelea na shughuli zao za kijamii, kwa hiyo hakuna mlundikano wa watu kwa wakati mmoja kwa ajili ya kujiandikisha. Kwa hiyo wanafika, anajiandikisha moja, anaondoka, anajiandikisha, anaondoka, lakini sehemu zote ziko vizuri na uandikishaji unaendelea sawia. Hivyo basi niwatake wananchi jitokezeni kwa wingi katika vituo vyote vya uandikishaji, muweze mkajiandikisha, muweze kupata sifa ya kupiga kura tarehe 24 mwezi wa 11. Asante. Kuhusiana na wananchi wenye ulemavu au watu wenye ulemavu, tumejipanga ipasavyo. Waandikishaji wetu wameshapata mafunzo, wamepata dozi nzuri ambao pia ni uandikishaji. Kutokana na changamoto ya wananchi kuto kufahamu ni wapi watajiandikishia, tunajipanga kwamba kuanzia siku ya kesho kupitisha gari la matangazo liweze kuainisha vituo kwa kila kitongoji, wapi vituo vinapatikanika vya kujiandikisha. Na vituo vyetu vyote vipo katika ofisi za vitongoji ambazo zimejengwa na nguvu za wananchi, pamoja na shule za msingi, pia majengo ya zahanati. Huko ndiko vituo vinapopatikana, na tayari vituo vyote vinaendelea na shughuli za uandikishaji. Hivyo mwananchi akifika hapo anapata hiyo huduma ya uandikishaji.
Naitwa Eda Kefas Chipanto, ni msimamizi wa uandikishaji wa serikali za mitaa kwa mwaka 2019. Hiki ni kituo cha Mwenge, kitongoji cha Mwenge.
Uandikishaji unaendelea vizuri kulingana na hali halisi, kwa sababu ni siku ya kwanza, ingawa mahudhurio sio mazuri sana, lakini kwa kuwa ni siku ya kwanza tuna imani kwamba itaendelea vizuri. Mpaka sasa nimeandikisha watu 10.
Kwa jina naitwa Ambele Paulo Kashirika, naishi kijiji cha Mwenge. Mimi ni wakala anayewakilisha Chama cha Mapinduzi katika kitongoji cha Mwenge. Zoezi la uandikishaji wa wapiga kura linaendelea vizuri kwa vile ni siku ya kwanza. Hawajajitokeza wengi sana nani kujiandikisha, lakini tunatarajia kwamba watakuja wengi, bado ni mapema. Hivyo tunaamini watajiandikisha watu wa kutosha ili kufanikisha zoezi hili la upigaji wa uchaguzi, kuchagua viongozi wa mtaa.
Kwa jina naitwa Baraka Kalongi, ni mkazi wa Mwenge, ni wakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Zoezi linaendelea vizuri kwa sababu muda bado ni mapema, hadi sasa hivi tumeandikisha watu 10. Na imani bado watu watajitokeza.
Uhuru Mzigo Mpina Sinambi ndio msimamizi wa kituo cha uandikishaji cha kitongoji cha Sokoni. Zoezi limeanza leo mapema tangu saa 2 asubuhi. Tunaendelea vizuri, japo kama tunavyojua Watanzania tulivyo, tabia zetu mwanzo huwa watu hatuji kwa kasi sana, lakini tumeendelea kuwapokea, hakuna tatizo lolote linalojitokeza, tunaendelea vizuri na tumeendelea kutembelewa na viongozi wa aina mbalimbali wanaokuja kuona tunavyoendelea. Nafikiri shughuli ziko vizuri, ila hapa tunao mawakala wawili, tumebahatika kupata mawakala wawili wa Chadema na CCM. Nafikiri unaona mbele yetu tunaendelea vizuri, wananipa ushirikiano wa kutosha kwa kuwataja watu wale tunaoona kwamba kweli ni wakazi wa eneo husika. Maana hapa sokoni kuna watu wengi mchanganyiko, lakini tunawahitaji sisi wana kitongoji tu, na ndio maana tumetoa hata tangazo hapo nje kwamba watakaoshiriki kujiandikisha kwenye daftari la hapa ni wana kitongoji cha Sokoni ambacho ndicho kinachoendesha shughuli zake hapa. Mpaka sasa hivi nimefikisha watu 8.
Mimi kwa jina naitwa Theodora Mwang'onda. Mimi ni wakala kwa upande wa Chama cha Mapinduzi na tuko katika eneo la hapa sokoni. Na najua kama mjuavyo kuwa siku ya kwanza mara nyingi kidogo inakuwa ngumu kutokana na watu wengine bado wana shughuli zao, lakini tunamshukuru Mungu kuwa kwa kweli kuna wananchi wa mtaa wa Sokoni wengi sana wameonyesha ule moyo wa kuja kujiandikisha katika uchaguzi huu kwa upande wa CCM. Kwa hiyo nafikiri ushirikiano mkubwa sana unaopata ni kwa msimamizi wangu mkuu ambaye kwa kweli tunashirikiana vizuri katika utendaji wetu na tunaamini kabisa kuwa tutapata wanachama wengi mno na wananchi wengi sana watajitolea katika kuja kupiga kura. Uhamasishaji katika chama umefanyika, lakini naweza nafikiri bado, kwa sababu hatuwezi kusema kuwa ni wachache, kwa sababu bado muda tumeanza leo. Kuna wengine watajitokeza kesho, wengine kesho kutwa, wengine watakuja jioni, lakini na imani kuwa lazima tu watashiriki katika zoezi hili kwa sababu wameliitikia na wamelipenda na wamelifurahia.
Kwa majina naitwa Esther Alfred Ngugi, niko hapa kama wakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mwanzo unakuwa na changamoto nyingi. Moja, mtaa wetu hauna, yani mtaa wa sokoni, watu wengi walioko hapa sokoni ni wafanyabiashara kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hichi kitongoji chetu tuna watu wachache sana, wengi so wanafanya kazi sehemu mbalimbali, kwa sababu tunaamini, lakini mchana kuanzia mida ya saa 9 watu watakuwepo ni wengi. Uhamasishaji uko vizuri, hivyo hivyo tunapambana.
Pata huduma bora na za uhakika kutoka Olympia Road.
Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.